Nikipiga raundi pale maeneo ya Pipeline. Sijui kama unajua Pipeline wewe.
Pipeline Nairobi.
Hapa Utarini. Nilikuwa nimeenda kucheki best yangu hapa anaitwa Osama.
Eh,
Osama alipata mtoto wake wa pili na akaniita tu tukunywe kahawa pale, lakini tukichomoka pale akinipeleka pale stage ndo niweze kurudi hivi.
okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Nikajipata kwa situation nyingine yenye sijui nilijipata aje hapo.
Ehe.
Ushajipata umeshaingia ndani ya kaumati ka watu na ujue umefika hapo aje.
Ehe.
Ilikuwa ni yule daktari wa miti shamba.
Ah, okay.
Daktari wa miti shamba ni mtu wa kuogopewa, mtu wa kupewa heshima. Jana mimi nilimtii.
All right.
Sababu nilitoka hapo na kadawa fulani, lakini venye nilikanunua sikujua.
Ndio.
Nilipata tu ameshani convince.
Okay.
Kwanza unajua hawa jamaa ukipita mahali wanauza, hakuna venye utapita bila kuwaangalia.
Ndio. Yes.
Hao watu kwa kuingizana box, they are the best.
Okay.
Daktari yuko pale na watu kwangu wameenda shule moja ya kukusanya watu.
Yes. Yes.
Na sasa alikuwa rada sababu ya social distance, so alikuwa anakusanya hivi kidogo kidogo, ananyamaza, watu wanaenda.
Okay.
Anangoja hao wakienda, anakusanya, wanaenda.
Okay.
So ukipita pale hakuna venye utapita. Tukafika pale, jamaa alikuwa ameweka kama kawaida. Unajua wale wenye wao kupatia prescription ya magonjwa, lakini vitu wanatumia unashangaa ni vitu gani wanaeleza hapa.
Ndio.
I think hao madaktari wanakuanga better than wale wa hospitali. Sababu hospitali wewe ukienda na malaria haujuangi dawa ni gani, haujuangi inaitwa aje, unashtukianga tu umewekelewa sindano na umeambiwa enda nyumbani.
Ai. Ai.
Daktari wa mitishamba ukifika, kama jana alikuwa na tackle topic moja nzito sana, topic ya bona ndoa za siku hizi zinaharibika, lakini pale chini amewekelea ndimu, amewekelea powder ya mandazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata leo nataka kuwaambia ni kwa nini ndoa za siku hizi zinaharibika.
Eh. Chini amewekelea nini?
Amewekelea chumvi, amewekelea powder ya mandazi na soda ya Crest na ndimu, alafu anajibu ndoa.
Ehe. Eh. Na ndimu. Eh.
So lazima usimame uone hii maajabu.
Ehe. Yes.
So mimi niko pale nimemakinika wewe, alafu anakuanga ameplant watu wake wa kujibu maswali rahisi rahisi.
Eh. Yes. Yes.
So anachukua powder ya mandazi anainua, anasema hii ni nini? Unasikia kama mama huko kameshout, ni powder ya mandazi.
Powder ya manda.
Hii ni nini? Hiyo ni soda ya Crest.
Ehe.
Halafu hii ni nini?
Ehe.
Hiyo ni dimu. Haya, nataka uangalie hapa vizuri. Nataka nikueleze ni kwa nini ndoa za siku hizi zinaharibika.
Ehe.
Uko hapo?
Eh, ndio hapo umesimama.
Na mtu mkubwa umeenda hadi university.
Eh.
Unajua ndoa inahusu pete na pasta na suti na harusi, lakini chini ni maandazi na ndimu
Ehe. Ehe. Yes. Eh. Na Crest.
na Crest, na unangoja uelezwe.
Ehe.
Hao majamani wabaya. Nataka uangalie hapa vizuri.
Ndio.
Alafu majamani wa noma, sababu crowd inakuanga imejaa watu wa all ages.
Ehe.
Afukuzangi watoto, but kitu anaongea ana making sure hajaribu watoto.
Yes. Yes. Yes.
Unajua vitu zingine deep deep, lugha nzuri sana.
Lugha, eh. Anatumia lugha nzuri. Yes, yes.
So ako pale, leo nataka nikuelezeni kwa nini ndoa nyingi zinaharibika siku hizi.
Ndio.
Wewe ni dereva wa basi ya kwenda Busia, siongeleshi watoto.
Ndio.
Ukisikia ameweka tune ya siongeleshi watoto, wewe mtu mkubwa tega sikio.
Ndio. Tega sikio. Manake anajaribu kuongea mambo ya kitu uzima sasa.
Wewe ni dereva wa kwenda Busia, nataka unisikize vizuri.
Ehe.
Umepanda basi ya kwenda Busia, unafika Naivasha, unashuka bila aibu, siongeleshi watoto.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
Watoto wako pale wanashangaa.
Eh.
Dereva wa kwenda Busia na ameshuka Naivasha.
Ehe. Ameshuka Naivasha.
Kwani alipata accident? Wewe ni dereva wa kwenda Busia, lakini ukifika Naivasha unashuka bila huruma.
Ndio. Ndio.
Basi yako inapita peke yake bila dereva ikilia ti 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 ti.
Ndio.
Dereva mwingine akiichukulia na kura ipeleke Busia, wewe unakuja hapo kilialia. Nisikize vizuri nikueleze.
Ehe. Kwa nini hujawahi kufika Busia?
Mbona hujawahi fika Busia? Nisikize vizuri. Hii ni nini? Hii ni dimu.
Ehe.
Haya, nataka uniangalie vizuri. Mwanadada kuja hapo nishikie glasi.
Ehe.
Hapo ameshakupiga msanganyo hapo. Mwanadada akashikilia ka glasi pale.
Ehe.
Hiki ni nini? Ni kisu tu, lakini lazima confirm na nyinyi.
Ehe.
Inaitangwa audience engagement.
Ehe, ndio.
Anakata dimu, anaweka ndani ya glasi, anachukua omo kidogo anaongezanisha ndani, anachukua sijui baking powder anakusanya ndani, na zote hizo anawatishia maisha.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa kuna kale ka stage ka kuwatishia maisha.
Ndio. Ndio.
Ni wangapi hapo wanakulanga mandazi?
Ndio.
Mimi.
Kila mtu mkono juu. Hiyo mandazi inakuwa inatumia nini?
Ehe.
Hii kitu hapa. Wangapi wanakunywaga soda? Kila mtu juu. Haya, nataka uangalie hapa vizuri. Anaongezanisha hapo. Wangapi washaikula dimu hapa? Sawa, weka hapo ndani. Nataka uangalie vizuri. Anafunika hiyo chupa alafu anaanza. Nataka uangalie hapa vizuri. Nataka uone ni kitu gani ambayo ukiamka asubuhi, mwanaume uko hapa, lakini ukienda
Ehe.
kupata haja ndogo. Wanaume ni nini ilitokea kwamba tukienda kujifanyia haja ndogo hatujishiki hadi za kibo? Ati lazima ushikilie. Nataka uangalie hapa vizuri. Lazima ushikilie imani, siongeleshi watoto.
Ndio. Siongeleshi watu.
Nakwambia mzee alituchanganya jana.
Ehe.
Nilijipata nimenunua sijui kama itanisaidia kwa kideo.
Ehe.
Nimeimeza jana usiku.
Ehe.
Na sisikii chochote.
Umekuja tu sawa sawa.
Nimepiga jana usiku dosi ya kwanza.
Ehe.
Asubuhi nimeamkia dosi ya pili.
Ndio.
Sijui nitafanya nini nijue kama itafanya kazi.
Eh.
Sababu alinielezea wewe nikaona yenyewe hii inaweza saidia kabisa.
Yes. Kabisa.
Sijui nikugawie kidogo Mwakideu tore.
Ewe.
Nikugawie kidogo. Tricky.
Ndio.
Siongeleshi watoto. Jaribu kuvuta waya unasikia ti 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 na credit umerodi tu saa hii.
Ndio.
Siongeleshi watoto hapa, njoo karibu nami nikuonyeshe.
Ndio.
Ukichukua hii dimu ongeza shida hii chumvi.
Ehe. Kuna Wakenya wanasikiliza hizo story mpaka wananunua.
My friend, kwani mimi ni Mtanzania?
Hapana.
Mwakideu,
Hapana. Okay, mimi mwenyewe nimewaona, sikatai.
mimi
Mimi mwenyewe nimewaona katika masoko mengi mengi, ukienda utawaona.
my friend, jana tulijaa watu wengi mpaka daktari sasa akatuambia yeye anataka social distance kidogo, akafunga kidogo watawanyike ndio waende wengine.
Hiyo ni ukweli. I believe kila mtu yawajua hawa watu.
Mimi nilitoka na hawa group ya kwanza, tulikuwa watu wengi.
Kuna Wakenya wanasikiliza mpaka wanaamini mpaka wananunua.
Waulize, wacha kuniuliza. Na zinafanya kazi wewe.
Halo. Wewe wacha bwana.
Mi after dose ya kwanza najisikia, hey, wewe nitakuletea results.
Eh. Basi ni psychological. 0700936000.